Zangu wana Yanga, clip hii naomba tusambaziane katika magrupu, tutazamane wenyewe kwa wenyewe, tuangalie wale ambao tunaona admini wenyewe pia. Kuna admini wa Simba wako na magrupu yetu ya Yanga, ni admini kabisa, ila ni wa Simba. Wachunguzeni, mtawaona, mtakuja kunipa jibu. Lakini nataka niwape habari njema, kwa clip hii naomba muamini na mtakuwa mashahidi. Tunakwenda kushinda mechi hii huko Tunisia. Tunakwenda kushinda mechi huko Tunisia, na naenda kuambia kama ilivyo. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia wengine wa kienyeji, hapana, Mungu anatuotesha na anatuonyesha yaliyo wazi na yaliyo shahiri kabisa, ambayo tunatendewa mabaya na mazuri anatuonyesha. Mechi ya Tunisia tunakwenda kushinda kwa ushindi mzuri zaidi. Tutakwenda kushinda bao 3 na bao la 4 litakataliwa. Amini hilo. Tutakwenda kushinda bao 3-0, la 4 litakataliwa. Naomba haya maneno ninayoamini leo tarehe 5, naomba myaamini. Mchezo unachezwa tarehe 9 na timu imeshasafiri iko Dubai. Tutakwenda kucheza siku ya tarehe 9. Kwa hiyo nawaambia leo Jumamosi tutakwenda kushinda bao 4, la 4 litakataliwa, tabaki bao 3. Option ya kwanza. Option ya pili tutakwenda kushinda bao 1-0. Hayo ndio ambayo naona Mungu ametuangazia. Kwa hiyo wana Yanga, naomba tuwe pamoja. Sehemu yoyote ukiona hakuna amani, ujue hakuna maendeleo yoyote. Angalia nchi zinazopigana vita, angalia watu wanaogombanisha nchi zingine zinapigana vita. Ukiona hakuna amani, mtu kajui kaja kugombanisha, ujue kuna kitu anakitaka hapo kwenu. Nyinyi mvurugane, wakati mnatafuta amani, yeye anazidi kusonga mbele. Tusikubali mbinu za Simba, tusikubali kutukana viongozi wetu, hususan mtu anayepigwa sana vita, kumlinda, kumwekea ulinzi wa hali ya juu. Sisi Yanga hatuna kamati hiyo, tuitengeneze sasa. Ni viongozi wetu na Engineer Hersi, kwa sababu anajua ana mkakati mzito sana. Mkakati wake ni kuchukua kombe la Afrika. Sasa na Simba wameshaliona hilo, na kama Simba wameshaliona hilo, wameshahangaika kama lazima wataenda kuchukua kombe la Afrika. Sasa itakuwa ni aibu kwao. Kwa hiyo miundombinu ni kwamba kuihujumu Yanga, kutengeneza ugomvi ndani ya klabu ya Yanga, kujifanya wa mashabiki, afu baadaye sisi wenyewe kuna mtu mwingine amekuja amekaa pembeni yake, anajua kweli mwana Yanga, na yeye anaunga mkono bila kuchunguza. Hususan TFF, baada ya kuilaumu tunaanza kuilaumu Yanga na makocha. TFF, angalia mchezo wanaotupangia sisi. Wanatupangia michezo migumu sana ambayo ratiba yake inakuwa haiendani, hawatupi muda wa kupumzika, wachezaji wetu wanafanya vizuri. Ni nani ambaye hajaona mchezo wa juzi? Watu wamepambana kweli kweli. Lakini kwa sababu walikuwa wameshikwa miguu kwa miundombinu iliyofanyika pale uwanjani, wachezaji wetu walitoa jihadi. Hiyo jihadi wanaenda kuionyesha kule Tunisia, na mtaona ushindi utakaoonekanika, na mtaamini maneno ninayowaambia kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa haufai kucheza mechi yoyote ya kimataifa, hata mechi ya ndani. Tutazidi kutoa draw mechi zote hata za ndani. Ukichezewa Mkapa pabaya. Tathmini, ikiwezekana na sisi tuchange pesa tutolee sadaka ule uwanja mbele ya Mwenyezi Mungu, au fungue ule uwanja ili tuzidi kucheza vizuri. Unaona mambo ya kutoa draw kutoka moja kwa moja haka, yani ni sisi Mungu tu anatulinda. Mechi ambayo ilikuwa tushinda bao 6 goli 5, utakuta tumeshinda goli 1. Mechi ambayo ilikuwa tushinda bao 3 tunatoa draw. Unaona? Yani hiyo ni ulinzi tu wa Mungu. Lakini ndugu zangu, ninaomba kupitia voice hii na sisi tuandae miundombinu, tuwaambie mabosi wetu, viongozi wetu wajitahidi, tuangalie na sisi nini kifanyike ili kuweza kuikomboa timu yetu na kuwalinda viongozi. Tutengeneze kikosi kazi cha kulinda wetu, kuwalinda, kwa sababu viongozi wanatakiwa walindwe. Wasipolindwa hujuma ni nyingi sana, na sisi tunaziunga mkono. Leo imekuja watu naongea kuhusu mustakabali mzima wa mwenendo wa kuweka mashabiki vizuri wawe na tension yoyote inapotokea kupokea matokeo, lakini mtu amekwenda kutengeneza, ametaka kutengeneza mashabiki ambao mwingine hata hamwajui. Wanasema sisi tunatukana, tunakula miogo, sio watu wa Mbagala. Yaani wale wote ni Simba wale. Waangalieni. Waangalieni nyinyi afu mtakuja kunipa jibu. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tusubiri ushindi unaokuja. Mungu atatusaidia, lakini kikubwa tuiombee timu, tuombee viongozi, tumuombee kocha. Yaani majaribu walionao ni makubwa na ni mazito. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kuongea hayo, naomba voice hii tuisambaze kwenye magrupu yetu ya Yanga na kila adui. Sasa hivi tunataka tuandae kikosi kazi. Tutakapomuona shabiki yote anaikuja kuponda viongozi wetu, anakula viboko mbele ya kamera pale pale. Tumeshaandaa hicho kikosi kazi na kitafanya kazi, mtakiona tu. Mtu anakuja sijui fulani, yani tumetoa labda draw, sijui tumesababisha kitu gani, hajajua mazingira yenyewe na wachezaji wamejituma kweli kweli, anakuja kutuponda. Sisi tunamla viboko pale pale, atataja atakatumwa na nani. Atasema tu kwamba nani kanituma na fulani kanituma, na mpaka kikosi chao tutakijua. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana.